Zanzibar. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa shukrani zake za dhati kwa Jumuiya Zawiyatul Qadiria Tanzania iliyomwombea dua hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi. Alhaji Dr. Mwinyi alitoa shukrani hizo baada ya ibada ya sala Ijumaa iliyoambatana na dua maalum ya kumwombea hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huko Masjid Ngamia Welezo, mkoa Mjini Magharibi. Shukuru jumuiya hiyo kwa niaba ya familia yake pamoja na kuwataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kumwombea dua marehemu Mzee Mwinyi pamoja na kuliombea taifa ili liendelee kudumu kwenye amani na utulivu. Tuendelee kumwombea dua mzee wetu, tuendelee kuiombea dua nchi yetu iendelee kudumu kwenye amani tuliyokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu atupe pesa katika majukumu yetu, alisisitiza Alhaji Dr. Mwinyi. Marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi alifariki dunia mnamo Februari 29 mwaka huu Dar es Salaam na kuzikwa Machi 2 Mwangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mimi nimesimama kutoa shukrani. Kwa hivyo nianze kwa kuishukuru Jumuiya ya Qadiria kwa kuja na jambo hili la kuja kumwombea dua mzee wangu, na hususan katika siku hii ya Ijumaa. Leo nadhani itakuwa siku ya 16 toka ameaga dunia. Maana aliaga dunia siku ya Alhamis ya jana, wiki ya pili. Na alhamdulillah dua zinaendelea kila upande wa nchi, ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Hii inatupa faraja kubwa sisi familia yake kwa kuona kwamba watu wengi wanashiriki katika kumwombea mzee wetu. Mwenyezi Mungu amweke pema huko alipo. Natoa shukurani kwa mashehe wetu wote na wengine wametoka nje ya Zanzibar kuja kwa jambo hili, na wasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini kama alivyosema kadhi mkuu hapa, msikiti umejaa. Hata mimi nilikuwa nasema kwa siku zinavyokwenda tutakuta watu wanazidi kupungua, lakini sivyo ilivyo. Sasa hivi saa 9 inakaribia na msikiti umejaa. Haya ni mapenzi kwa mzee wetu. Tunasema asanteni, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Sina zaidi ya hapo. Natoa shukrani zangu kwenu nyote. Tuendelee kumwombea mzee wetu, tuendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani tuliyokuwa nayo, na Mwenyezi Mungu atufanyie kila la kheri na wepesi katika majukumu yetu.
Akizungumza kwenye hafla ya dua hiyo, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, mbali na kumpa pole Alhaji Dr. Mwinyi kwa msiba mzee wake uliotokea hivi karibuni, lakini pia alitoa shukrani kwa Waislamu wote waliohudhuria ibada ya sala Ijumaa pamoja na dua maalum ya kumwombea hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi pamoja na kuiasa jamii kuongeza ushirikiano kwenye masuala ya kijamii.
Kwamba msiba huu ni wetu sote, wewe tu umekugusa zaidi, lakini wetu sote wa Tanzania. Lakini la pili, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa kuacha pirika zako. Tunakujua una mambo mengi sana, mengi sana hayahesabiki, lakini ukitoa hayo mambo mengi sana ya kiserikali, pia una maeneo mengi sana ambao wakati huu watu wanafanya dua, ukaacha huko ukaamua kuja hapa. Kwa hivyo tunakushukuru sana sana, Mungu akulipe kila la kheri.
Akitoa historia fupi ya Jumuiya ya Zawiyatul Qadiria Tanzania, mkurugenzi wa huduma nyinginezo wa jumuiya hiyo Sheikh Siasa alisema iliasisiwa mwaka 1988 Tanzania bara na baadaye mwaka 1992 ilifunguliwa tawi lake Zanzibar ikiongozwa na mlezi wake Sheikh Said Othman Abdul Qadir Othman bin Muhammad bin Nur.
Yeye alizaliwa mwaka 1923, lakini katika sira inaandikwa 1925, kama kwamba yeye na marehemu Ali Hassan Mwinyi umri moja, lakini Sheikh alikuwa kazidi kwa miaka miwili, ni kuchelewa tu kule kuingizwa skuli. Sheikh alikuwa na historia ya uhodari, hatimaye aliingia katika shule primary ya msingi Dole, na pale pale alipata mafunzo ya ualimu, teacher training course, na wakati huo ndio ukaanza alaka. Marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi alianza kumsomesha Sheikh. Ilikuwa Sheikh amsomeshe, lakini kwa sababu ya kuchelewa kutoa skuli ikabidi yeye sasa asomeshwe na Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Mapande haya yalikuwa 1945 na kuendelea. Lakini mwenyewe marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi anasema Sheikh Muhammad Nasoro mtu wa ajabu kabisa, yule alikuwa mwanafunzi wangu, halafu uko Dole, halafu tukaweko Betrasi, Mimi na yeye sote tukawa walimu.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.